Ni wakati wa mwafaka wa kumsikiliza mtumishi wa Mungu Dr. Elie kuweza kuzungumza na sisi asubuhi ya leo. Ni wakati huu ambapo mimi na wewe tuko darasani kwa usikivu makini ili tuweze kumakinika katika yale ambayo tumekuwa tukielekezwa kila anapoitwa leo. Dr., habari za asubuhi?
Salama brother,
Habari za Jumapili ya kwako?
tunamshukuru Mungu tuko salama kabisa,
Familia ijapo?
Wote salama, heri kabisa.
Heri? Karibu sana kwa ajili ya tuko darasani kwa ajili ya kujifunza.
Asante brother, Asante. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Leo tena siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza, na siku ya leo tutafanya hitimisho katika somo letu la malezi bora, kwani tukiendelea hapo tunaweza tukakesha na tutachukua muda mwingi. Masomo mengi yako mbele yetu, inabidi tuendelee kujifunza. Kumbuka tulisema vazi la rembo kwa malezi bora ndilo vazi lenyewe. Leo tutafanya hitimisho, naomba umakini, kwani rangi nyingine hatujaenda kwenye detail sana, lakini tutakwenda kwa mpangilio wake kabisa ndani ya upinde wa mvua ili tuelewe malezi bora yamekaaje katika maisha yetu na tuna transfer vipi energy hiyo ambayo itakuwa kama impulse katika maisha ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Kumbuka tulisema na tunaendelea kusema, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Sasa hivi una nguvu labda ama umeshazeeka, lakini watoto wako una chance bado, unaweza ukawaelimisha ukirefer kwa mafundisho haya. Kumraise mtoto ni education, lakini tofauti na elimu ya shule. Elimu ya shule ni impartation of knowledge, ni wakati mtoto anajuzwa yale ambayo yaliyopo, mambo ambayo yameshapangiliwa katika curriculum wanaotumia. Lakini elimu ya kimaisha ni metaphoric data transfer. Metaphoric data transfer ni mfumo wa elimu ya mifano. Unamfundisha mtoto bila wewe kukaa naye na kuongea naye. Mara nyingi mambo ambayo watoto wanakumbuka sio yale ambayo tunawaambia kama shule, lakini yale ambayo wanaona, wanashuhudia. Kwani kisaikolojia mtoto anapozaliwa anaanza kujifunza tu, anafanya kazi ya kuobserve, anajifunza mwenyewe, anafundishwa na nini bila nini kumkalisha, kumweka chini na kumwambia. Mfano, lugha ya Kiswahili. Brother Samson Sali, umeongea Kiswahili kwa sababu ulikuwa unakaa katika nyumba ya watu wanaongea Kiswahili. Hakuna aliyekaa awe mwalimu wako wa Kiswahili. Ulikuwa na mwalimu wa Kiswahili darasani ili akuelekeze sasa Kiswahili inabidi utumie vipi kama lugha, sheria zake na kadhalika. Lakini ulianza kuongea kabla hujaenda shule kwa sababu ulikuwa unafuatilia.
Kabisa.
Ni metaphoric data transfer. Watu tunaoishi nao tunaweza tukawapelekea metaphoric data transfer bila wao, bila sisi kujua, na ndio njia pekee ya kumlea mtoto, kwani mwanadamu akishafikia stage fulani in life, kuanzia miaka 7 ya kuzaliwa, anaanza kudevelop yeye mwenyewe, ameshakuwa na basics, anaanza kwenda sasa, nakwenda shule. Ndio maana elimu ya shule ni discipline. Sisi sote tulivyokuwa shule tulikuwa tunapewa nidhamu, unakwenda shule kama discipline, na ukifikia field kujifunza specific field ya operation ni nidhamu vile vile. Ndio maana kuna ethics na kuna deontology katika utendaji wa kazi, ili nidhamu isiondoke. Lakini elimu ya maisha inakuwa inaashiria failure pale ambapo mzazi unaanza kuzozana na kupambana na mtoto kuhusu misimamo yake. Mbona unakwenda tofauti? Unatenda vipi? Sisi hatukulelewa hivyo. Unaanza kucomplain, umesahau kwamba yeye anajifunza vyema kwa anayoyaona kuliko unayomwambia. Mtu anajifunza vyema mambo wanayomwambia shule, ambao ni impartation of knowledge, Education hiyo anajua for a specific reason I'm here, I'm attending this class to learn and increase my knowing, not just knowledge, knowing, kwa sababu utakuwa umeishajua. Knowledge haiwezi kukuingia usipojua. Unajua Kiswahili, unajua maneno kadhaa, mwalimu anapoongea unamuelewa kabla hajaingia katika ufafanuzi. Kwa hiyo mtoto anapokwenda shule ndicho kinachofanya shule kuwa kama adhabu. Kuna watu wanakwenda shule, yani anaona ni adhabu, akipata likizo ni nafuu. Kwa hiyo elimu ile sio format yenyewe ya kuzaliwa naye. Ndio maana genius yeyote yule apati akili hiyo shule. Ni inert ability, amezaliwa na utayari huo. Ina maana tunapofundishwa, kwa hiyo tunapofundishwa shule tunaambiwa yaliyomo, utendaji unatakiwa kwenda vipi. Yani tunafanya, mwalimu anafanya yale ambayo yako unknown kwako kuwa known, ndio tunaita impartation of knowledge. Lakini kimaisha, mzazi na ndugu unayekuwa unayeelewa Kiswahili tunaotumia sasa hivi, ni kwamba unapotengeneza mazingira ya elimu, elimu ya kimaisha, inabidi uelewe kwamba mifano ndio nafanya kazi, sio maelezo, maelekezo na kadhalika. Yani ukikaa mkao mwema kama baba na mama, kama mama, kama baba, kwa sababu unaweza ukawa mjane, unaweza ukawa mmeseparate, unaweza ukawa peke yako unawalea watoto. Mkao wako ni elimu tosha kwa watoto. In other words, attitude. Na tulisema inabidi uvishwe rangi za upinde wa mvua, kwani agano la kwanza Mungu aliweka haswa ni agano hilo la upinde wa mvua. Na hilo agano linabeba msingi ya maisha katika elimu yake, ambayo tunasema elimu ya kutransfer data kwa mifano, metaphoric data transfer. Mifano unavyoongea, body language, body posture, gestures, kauli na kadhalika, unavyoishi na mwenzako. Ndio maana utakuta unavyompenda mama ndivyo unavyopenda watoto, unavyompenda baba ndivyo unavyopenda watoto. Ukiwapenda watoto bila kumpenda baba yao, umeisha feli kuwapenda. Ukimpenda watoto bila kumpenda mama yao, umeisha feli kuwapenda wao, kwani wao wako kama darasani, wanaangalia, wanaelewa mambo yanayoendelea pale, ndio wanaona, sio maneno unaowaambia. Kwa mfano utakuta mzazi anamwambia mtoto usitumie sana simu, tuko mezani unatumia simu, wakati yeye anatumia.
Wakati anamwambia mtoto
Anamwambia mtoto sasa, anamwambia usitumie sana simu, ni mbaya hiyo, distraction kali. Mzazi anadhani yeye ameishafanikiwa, ana kazi, ameshapata ajira, huyo mtoto bado. Kumbe yeye anaona unayoyafanya, sio kwamba umwambie tu. Kwa hiyo tutafanya hitimisho, itakuwa overall kidogo, lakini naomba umakini tu ili usipitwe. Upinde wa mvua unakuwa na rangi saba. Katikati, katika layer yake kuna rangi tano zinabebwa na rangi mbili. Tunakwenda kwenye mpangilio kabisa. Kuna baadhi ya rangi tumeshaongelea, na rangi hizo zote ni educational, ni rangi ambazo zinafanya mtu awe katika agano na Mungu haswa bila dini kuhusika. Kwani wakati ule Mungu aliweka agano akusema jambo lolote isipokuwa sasa hivi sitaharibu tena dunia, naweka agano hilo hapo.
agano.
Ina maana maumivu yetu, shida zote, ku overcome situations za pain body, ku overcome situations ambazo tunaona ni difficult kimaisha, inabidi tukae mkao wa rangi hizo. Kule juu top layer kuna rangi nyekundu, inafuatiwa na rangi ya machungwa. Baada ya rangi ya machungwa tunapata rangi ya njano. Baada ya rangi ya njano tunapata kijani. Baada ya kijani tunapata blue. Baada ya blue tunapata rangi ya indigo. Baada ya rangi ya indigo tunapata rangi ya urujuani kwa chini.
Urujwani unafunga, rangi nyekundu ndio inafungua,
Ndio iko juu.
ndio iko juu.
Okay.
Pembe zote mbili kuna rangi ya urujwani ambayo tuliweza kuongelea kidogo, nadhani mnakumbuka tumeongelea urujwani kidogo kwa sababu ni mjumuiko wa blue na purple. Tulisema maana yake hatutarudi huko. Masomo yapo YouTube, unaweza ukafuatilia kwenye channel ya Chomoza TV ili upate angalau picha tulikuwa tunaongelea nini. Leo kwa hitimisho, ili tuingie nyanja nyingine, kwa sababu tulikuwa bado katika nyanja ya uzima, na rangi hizi zinakuja kufunga uzima wetu kikamilifu.
Okay.
Rangi nyekundu ndio inayofungua agano. Rangi nyekundu, watu wengi kwa kizazi cha sasa tunasema moja kwa moja, haraka haraka unasema ni rangi ya mapenzi, upendo. Hatuelewi, tunavyokwenda hivyo tunafeli. Rangi nyekundu hasa ni rangi ya maisha yenyewe, uhai wetu. Uhai wetu ni red color, ni rangi ya damu. Tunaposema damu tunamaanisha nafsi, na damu ndio inayozalisha ladha ya machungwa. Kwa lugha nyepesi, mtu yeyote ambaye amejikita katika rangi hiyo katika elimu yake ni yule ambaye amejitayarisha kwa kuwa na utayari kwa sadaka.
Kwa jamii.
Kwa sadaka, yani tuweke kwanza hivi, kwa sababu sio sadaka inaanzia kwako.
Okay. Okay. Sawa.
Sadaka inaanzia kwako, alafu inakwenda kwingine, kwa sababu uwezo ukatoa upendo usipojipenda. Utatoaje usichokijua? Utatoaje usichokuwa nacho?
Chukua nayo.
Sadaka inaanzia kwa wewe, kwa sababu rangi hiyo iko kwako.
Kabisa.
Kwa hiyo rangi nyekundu inabeba upendo ndani na mapenzi ndani, kwa sababu ni maumivu. Yes. Mwanzo wa upendo, ndugu mtazamaji, ni maumivu. Mzazi yeyote inabidi uwe willing to suffer. Ndio maana whether we like it or not, we do suffer one way or another. Unapeleka watoto shule, wanasoma hadi wamaliza vyuo, wanakuwa na ma PhD, anaoa mwanamke mwingine, wewe unakuwa mshirikina, ulikuwa na hela ya ushirikina. Ama wewe ufai, ni mchawi. Conspiracy inakuja, wanakutenga, lakini wewe ndio umeteseka hadi mtoto ule afike kule. Ni sacrifice. Yaani maisha yenyewe format yake, ubora wake unaanzia kwa sacrifice. Watoto wasome kwamba wazazi wangu wana utayari wa kusacrifice, mimi mwenyewe niko na utayari wa kusacrifice. Endapo ikiwa wewe una mtoto bado, ujue kabisa wewe ukae mkao wa sacrifice, kwani tayari unaelimika na kuelimisha. Tulisema inafanya kazi pande zote.
Pande zote.
Ni sadaka, sio hatuongelei sadaka za uvivu kama leo katika occult, katika witchcraft and so on. Kuna sadaka za uvivu, sadaka za kuwatoa watu wengine, sadaka za kutoa damu za watu wengine.
Zote.
Hizo ni sadaka za uvivu, kwa sababu kwani anayeua hata asipouawa atakufa. Narudia, anayeua hata asipouawa atakufa. Na ukijua wewe utakufa, hakuna haja kuua.
So siku yako itafika.
Yes. Kwa hiyo ni sacrifice, rangi nyekundu.
Okay.
Unajua Brother Sam, ndugu mtazamaji, huwezi ukaongelea machungwa bila machungu. Ukiongelea machungwa ina maana umeshavuka stage ya machungu. Ukiona mechi imeisha, mmeshatoka jasho, mmeteseka, mmesweti, wengine wameumia, wamepata maumivu, injuries mbalimbali, lakini mwisho wa siku ndio mnasherehekea kwa sababu mmeshamaliza, mmeshinda. Machungu ndio yanasababisha mtu ufikie machungwa. Watu wengi hata katika relationship, watu wengi wanapenda watoto wao zaidi ya upendo wao katika mahusiano, wanaishia katika taraka.
Taraka ni bayana ya kusema mtu amekataa rangi nyekundu. Taraka ni bayana inayoashiria mtu amekataa rangi nyekundu.
Yana
Wengi imewatokea kwa sababu ya ignorance, akujua. Ukujua kwamba ninayoyafanya yana madhara gani. Leo unapewa taarifa. Labda ushatoka kwenye ndoa yako kwa sababu machungu yalizidi. Uelewe kabisa machungu yanaishiaga kwa machungwa.
Chungwa
Uelewe kabisa machungu yanaishia kwa machungu, machungu yanaishia kwa machungwa.
kwa chungu machungwa.
Maumivu yanaishia kwa furaha, kwa raha. Katika mahusiano ya ndoa, mahusiano ya mapenzi ni maumivu, kwani mwili wetu ambao ni pain body unahusishwa. Maumivu inabidi yawe mark ya mwanzo wa maisha yako. Nakumbuka kipindi cha kampeni, Mheshimiwa Rais wetu Magufuli alikuwa anafanya kampeni, nadhani na wewe unakumbuka, sauti yake ilikauka.
Nakumbuka.
Kuna wakati alifika sehemu sauti hakuna, anaongea lakini ana force, kwa sababu kila leo inabidi uongee, kila leo, sio kazi ndogo. Na wote waliogombea kwenye ubunge, kwenye nini, ilitokea sauti, waliofanya kampeni haswa sauti lazima usikie kabisa nafanya kazi.
Ilitokea.
Unahamishwa hapa na pale, sehemu nyingine ndege haiwezi kwenda, mnakwenda na gari makorogation. Lakini baada ya sadaka hizo, baada ya kujitolea kule, unakuja kuwa kiongozi. Barabarani una tena foleni.
Machungu ya maisha, machungu yamekuja sasa.
Machungu yameisha, machungwa yanakuja. Lakini machungwa yanapokuja yanabeba bado asili yake ya kule ilikotoka.
Machungu.
Machungu bado. Utakuwa na uchungu na Sam Sasali. Ukiwa rais wa nchi unakuwa na uchungu na wananchi wako. Uchungu ule hauwezi kuondoka. Ndugu mtazamaji, ukiondoka katika ile hali ya sadaka ya kujitolea, ina maana furaha yako inabidi iwe verified, sio furaha yenyewe. Mtu ambaye ana furaha, anayesomeka nje, ana starehe, ni yule ambaye machungu yake hayaondoki.
Okay.
Machungu yanatangulia machungwa. Wengi uliondoka, na leo mwingine unayetutizama sasa hivi, maumivu yamezidi katika mahusiano yako, machungu yamezidi. Uelewe kabisa rangi nyekundu inazidi kukolea. Don't be a quitter. Don't be a given upper. Don't give up. Mambo mengi unayoyaona mabovu leo mabaya, baada ya miaka 5, miaka 10 utayaona ni kawaida. Wengi waliamua kuvunja ndoa zao, anakimbilia mvua baharini. Mwisho wa siku anaanza kujuta, ningebaki kula angalau ilikuwa yani nisingezama. Hapa nimekuja kuzama kabisa, ningeendelea kuloa hata mvua. Decide before it's too late. Kwa nini ambao umeshaamua unakataa maumivu? Amua leo kwamba uko tayari kuumia. Na ukiwa tayari kuumia, maumivu yale hayatakumaliza wala kukuua. Mimi na wewe tumezaliwa wazazi, mama yetu mzazi alisikia uchungu na maumivu. Baada ya uchungu wa kujifungua alipata machungwa ya kutabasamu na kufurahi kukuona mimi na wewe tumeshakuwa viumbe miongoni mwa watu wanaoishi hapa. Kumbuka daima, machungu yanatangulia machungwa. Don't quit kwa sababu ya machungu. Uwe mtu wa kujitolea na kujikita. Hata kazi, labda umemaliza shule hujapata kazi ya maana, jitolee kufanya kazi pro bono, bila mshahara. Just work pro bono for a while. Sisi tunayeongea hapa leo tulikuwa tunalipa hela ili tuende kuongea, na taaluma yote ulio nayo na kisomo unakwenda unatoa ili uwaadilishe watu, lakini leo tunatafutwa ili tuongee kwa sababu watu wamesoma. Sasa huyu anaweza kufanya nini? Sam Sasali, na wewe ulipitia hali hiyo, wote tumepitia.
Kabisa.
Ina maana usipojitolea, usipokuwa na hali ile ya kujitolea, huwezi ukapata furaha maishani. Orange inapokuja, njano tayari inazaliwa. Unaanza kustawi katika asili yako, mfumo wako wa fikra. Mtu yeyote ambaye yuko tayari kuteseka kwa ajili ya wengine, Yesu alifanya hiyo. Aura ya ndani mwake, mwanga, nuru ile iliweza kutranscend personality yake, na hiyo persona haiwezi kusahaulika. Leo wote tunamwabudu Yesu, lakini kwa sababu alimwaga damu msalabani.
Na baada ya kumwaga damu ilikuwa furaha tele kwa uokovu wa watu.
Wote.
Orange tayari, machungwa. Na baada ya hapo sisi tulipata tayari kujazwa kama madini ndani ya nafsi yetu, hiyo njano, tunakuwa na umakini, tulikuwa na attention, na ndani mwetu madini yakazalishwa, yakazidi kukua. Alafu isitoshe rangi ya kijani inakuja, yote inaanzia kwenye sacrifice. Yaani ukiheshimu tu top layer ile surface hiyo red inaanza kuzalisha yote ya chini effortlessly.
Red.
Ndio maana tunasema upendo ni mama. Upendo unabeba kila kitu.
Kila kitu.
Ndugu mtazamaji, ukiwa na upendo, upendo ni utayari ule wa kutenda bila kutarajia kutoka kwa mtendewa au watendewa. Kwa lugha nyingine ni utayari kwa sadaka, kujitolea na kutoa. That's the reason watu wanaotoa sadaka kanisani wanabarikiwa. Wanaotoa sadaka bila afterthoughts kwamba hii sadaka sasa inakwenda wapi, wanaotoa msikitini, wanaotoa kwenye synagogue bila maswali kwamba sasa hii inakwenda wapi, anaamini namtolea Mungu, wale ndio wanabarikiwa kwa sababu ni sadaka.
Utakwenda wapi?
Alafu ikiwa sadaka inabidi utoe kiasi ambacho kinakuumiza kidogo, sio kwamba unatoa tu kwa sababu umezidiwa.
Machungu lazima yawepo.
Machungu lazima. Na Daudi alisema sitamtolea Mungu kisichoniumiza, inabidi nitoe kwa machungu. You see, rangi hizo zinaanza kuzalishwa, utakuta kijani. Kijani ni ile hali ya kama resilience, ile hali kama ya kustawi. Sisi tunafikiri mafanikio kwa sababu ni rangi ya kijani, mafanikio ni kupata vitu. Mafanikio ni kuweza kukamilisha, kuweza kufanikisha, kuweza kuachieve, ndio maana ya mafanikio. Kustawi ndio mafanikio. Kuna watu wamefanikiwa katika akili, anafundisha chuo. Kuna mwingine ametoka chuo, alipofundishwa na yule aliyestawi katika shule, amekwenda nje, anafanikiwa kifedha. Mnapishana kwa domain, lakini na yeye amestawi katika elimu, amestawi na wewe umestawi.
Na huyu naye amestawi
Kila mmoja na mafanikio yake. Mafanikio sio mali, kuwa na vitu. Mafanikio ni kuwa na uwezo wa kustawi, wa kumeremeta, kurejeshwa upya na kutunza ukijani wako. You see, na tunapovuka tu hapo tunaingia moja kwa moja kwa rangi ya bluu ambao ni unyenyekevu.
kabisa.
Alafu rangi ya indigo tulisema tayari wewe unakuwa na utumishi bora, unakuwa mtu uliyejaa hekima kwa sababu umejizatiti kuwatumikia wengine. Ndiwe mfalme urujwani. Ufalme una display kwa chini, lakini ulianza kwa upendo na unazaa lea hiyo ya kati. Zingatia vyema, malezi bora ni upendo wa dhati, na upendo wa dhati ni nia na utayari kutoa sadaka, kujitolea wewe kwa ajili ya wengine, sio wewe kutolewa na watu wengine. Na kuachia kama dakika mbili hivi kama moja, unaweza uka interact kwa niaba ya watazamaji ili tufunge somo la malezi bora. Ndugu mtazamaji, tuwapenda daima kwa dhati. Mungu aibariki Tanzania. Mungu akubariki wewe mtazamaji wetu. Mungu abariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza na timu yake nzima, haswa viongozi wetu hapa, Brother Jimmy na Brother Sam Sasali. Tuwapenda daima. Maybe
Kwenye display ya mzazi kwa mtoto, inawezekana mzazi is a broken mirror, hawezi kutoa taswira, anajua kabisa kama ulivyokuwa unasema, mzazi mwingine kwa sababu ya alivyokulia, alikopita, anatamani mtoto wake asiwe kama vile, anatamani mtoto wake awe na hizi rangi zinazo display, awe mtoto mzuri, awe mtoto mwema, awe mnyenyekevu, hivyo. Lakini mzazi wao wawili leo, kama mtu ambaye ameandika kufanya baba na mama, kuishi baba na mama, wanashindwa kudisplay red color, upendo kwa mtoto, kwa maana wao wanajua tunavyoishi tutamharibu huyu, lakini wanaona kama wakifanya ni kama maigizo, yani tutakuwa tunaigiza kwa kweli. Sijawahi tangu tumeoana miaka 27 40 iliyopita in front of Other children, nikaanza kuambia I love you my wife, I love you my husband, ili watoto waanze kuona kwamba kumbe hii ndio display waliokuwa nayo. Hawaioni. Mkikaa chumbani mnasema lakini tunachokifanya sisi tunaharibu wale watoto, mnajibizana. Huyu anaagiza remote, anambia kwani huna miguu hivyo nayo, lakini watoto wanaona, lakini hautamani wale watoto mnavyowalea wakaharibu familia zao. Bwana Mzee Sale alikuwa ananiambia siku moja, unapomlea huyo mtoto wako ujue ndo unalea na mjukuu wako. Kwa hiyo utakachomfundisha ataenda kufundisha. Kwa hiyo hapo una watoto wawili unao, mtoto wa huyo nyuma yake na nyuma yake nyuma yake pia. Una provide nini pale wakati kabisa najijua mimi mahaba, upendo, red color sina. Hilo la kwanza. Kila pili, tuko kwenye kizazi ambacho kinaogopa sana machungu. They are not ready to suffer, to fight for. Unasemaga maisha sana sana, maisha ambayo sisi tuko tumekulia zamani, leo yalitustawisha kwa hivi tulivyokuwa. Kidogo tunasema mimi sipendi stress, mimi nimequit. Bosi wangu mimi bwana anapenda sana kuninyanyasa, mimi nimeamua kuacha kazi, bora nikae bila kazi kuliko. Lakini how many bosses sisi tulikutana nao tunasema I won't quit, I'll go tomorrow and the day after tomorrow. Hatuna watu ambao kizazi kina fight, wanapenda faster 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 faster. Tunafanyaje hapa? Hawa wazazi wanashindwa kufanya display na watu wanashindwa kuzalisha watu ambao they can fight for the generations.
First, katika tunavyozaliwa, tunazaliwa kwa sababu baba na mama wameunganisha genes zao na genes zao zina develop kwa damu tumboni. Sisi sote tumeanza kudevelop kama damu. Kwa kuwa ni damu, tuna asili hiyo ya upendo, tunabeba vyote ambavyo vinafanyika ni kwa ajili ya kuamplify utayari tulio naye. Wazazi wakifeli kudisplay hiyo, itachukua muda ili mtoto aje kujengeka, kwa sababu akifeli kwa wazazi anaweza kapata kanisani, msikitini, ama anaweza kapata kwa marafiki anaoishi nao, au la, inakuwa 50-50.
Okay.
Na anaweza kaipata kwa experience ya maisha tu. Inawezekana still mtu anyooshwe kwa sababu yeye anavyozaliwa initially ni red color.
Okay.
Alafu hapa swala la uzazi kizazi chetu kuwa cha wavivu. Ujumbe kwa viongozi tunaofundisha makanisani, misikitini, masinagogi, tuache kuwaambia watu Mungu atafanya kila kitu. Weka kimya, Mungu atakufanyia. Mungu alikuwa anamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wakae kimya, wataona deliverance. Kwa sababu Musa alikuwa karibu na Mungu, wao walikuwa mbali naye. Katika Agano Jipya sisi sote tuko karibu na Mungu. Mkao wa Musa ndio tunao sisi. Ina maana inabidi Mungu atuambie sisi, tuambie wapagani wakae kimya, Mungu atawatendea. Ila sisi inabidi tupige fimbo, maji yalete njia. Kwa lugha fupi ni kwamba viongozi wote, unapomfundisha mtu kumwambia Bwana atafanya, umwambie Mungu atafanya usioweza wewe. Unachoweza kufanya fanya. Sio kwamba unakaa Mungu atakubariki wewe, utaona mwaka huu ni promotion yako. Inakujaje? Umfundishe mtu aende shule, umfundishe awe na jitihada, aende kujifunza fani fulani. Sio kwamba Mungu atamfanyia. Mungu sio mganga. Hata mganga unapeleka kuku, unampelekea hela.
Kuna unachokifanya.
Kuna unachokifanya wewe. Kuambia watu Mungu atafanya nini, kaeni kimya, ni kuwaweka mkao wa kipagani kama wana wa Israeli, unawaondoa mkao wa Musa. Kwa hiyo tuendelee na kampeni hiyo ya kuambia watu kwamba maisha yako yanakuwa unavyoyavisha mwenyewe, ili asiwe na visingizio. Tusione wachawi ndio wanahusika kwetu, wahusike kutushambulia, lakini sio kutufelisha, kwani bila challenge unakufa. Thank you.
Twawapenda daima na kumbuka mara zote machungwa huwa yanakuja baada ya machungu. Ukiona chips mayai mahali, ujue kuna mayai yamevunjwa mahala fulani. Ili ufurahie yale machungwa, kubali kupitia machungu katika maisha yako siku zote. Tuwapenda daima, tukutane tena Jumapili ijayo ndani ya Chomoza Clouds TV.